Popote unapozitegea taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi usalie nami ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Naam, tukianza taarifa zetu, tuzamie taarifa iliyojiri hii leo mapema ambapo kamati ya uteuzi ya Bunge la Kitaifa mchana wa leo ilikamilisha mchakato wa usaili wa Beatrice Askul Moe ambaye aliteuliwa kama waziri wa masuala ya Afrika Mashariki, maeneo kame na nusu kame na vilevile ustawi wa maeneo. Beatrice alishawahi kuhudumu kama mbunge katika bunge la EALA kupitia tiketi ya chama cha ODM na atakuwa anachukua nafasi ya Penina Malonza aliyeshikilia nafasi katika afisi hiyo ya Wizara ya Masuala ya Afrika Mashariki. Tusikilize mambo yalivyokuwa awali katika mahojiano na kamati ya masuala ya uteuzi katika bunge la kitaifa.
Yes, Owen.
Just, I don't know whether the nominee understood my question. There is envisaged a political federation of the East African states, including a currency, And including bringing it together and forming a state of East Africa.
Oh, currency.
How far are we in that protocol, the political one, if you have any information about it?
In terms of political federation?
Yes.
I think because the most that leads is the political goodwill from the member states. So, and if we look at where we are right now, at least I see we are making progress as a East African community compared to what may have collapsed the East Africa community back 1977. The things that are there right now are structures. And if you look at the progress we've made so far, which I believe is out of political goodwill, if not so, of course, not in a big way, but even enhancing an agreement to have the legislative arm in Arusha is a step forward. If you look at the way we have had the secretariat on board, it is progress. If you look at now even the Court of Justice in Arusha, it is progress. At least the progress that is headed to the right direction. I know we've not achieved so much, but I assure you, at least we are beginning and we are headed to the good direction.
Naam, kila la heri kwake Beatrice Askul Moe. Kumbuka atakapoidhinishwa na bunge atakuwa ni mwanamke wa kwanza kuwa waziri kutoka wa jamii ya Turkana, akiwa ni waziri wa kike wa kwanza kutoka kwenye jamii hiyo tangu kupatikana kwa uhuru. Vilevile pia baadaye.